Bana, mambo vipi? Hapa ni Sele kutoka Mbula Media na leo tumeweza kukutana na msanii wetu mkubwa kutoka Sudan, yani msanii anachana dancehall vibaya sana, ndo msanii mwenyewe tumeweza kupatana naye hapa Atorite. So mambo vipi?
Poa sana, bro.
Nasikia ati wewe ndo umetoka Sudi, msanii ambaye unasikika sana kwenye dancehall. Sasa unaweza ukaambia mashabiki wako nini?
Nimefurahi sana. You know, I'm so happy to come back again. Unajua nilikuwa hapo kitambo sana. Even mi nilikuwa nimeanza yani kuimba hapo. Hata kukuja back again home, yani I feel so excited, bro. I'm good. Feel like I'm feeling good, bro.
And we heard about that you are going to have a show on the 27. How did you prepare yourself to have that show?
I'm well prepared, bro, because I know I'm coming with something like 3 or 4 hit songs. I want to perform it for the first time on the stage there in Kakuma Youth Center 3.
Na vipi kuhusu luku zako? Naona ni kama unadunga poa sana.
Yeah.
Vipi sasa mambo na hii luku imechukua kama how many K of Kenya now?
Sorry?
Imechukua kama pesa ngapi ya Kenya hii luku yako? Naona ni kali sana, ina shine shine hata.
Unajua hii kitu nimekuja nayo mbale, like ni pesa mingi yani. I do want me to convert it in USD.
Pesa mingi. Yeah, you can.
This can take something like two to 280 something USD or 300, something like this.
Hiyo
As you can see the chains here, plus the swag. And this one, you know, we used to order sometimes from Uganda to Juba. Yeah.
Oh, that's why I see you are shining. How about the family? Huh? Vipi familia unaikea aje sasa kulingana na mziki wako kaka? Maana mastaa wengi tunasikiliza akikuwa star anaachana na family. Sasa wewe unakea aje family?
I feel the love, you know, kabla nifika hapo, I feel the love because I saw many posters on the FB and in Instagram, TikTok. People are always posting my pictures and they are saying that we are, yani, how are you ready, yani, ku receive mimi.
Hii the 27 tutakuwa naye hapo na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, msipoteze muda, enjoy the show. Show itakuwa kali sana. Koza kama mnavyomuona msanii mwenyewe anaonekana tu, yani wanamuita msanii ambaye ni hatari sana. Asanteni sana.